Naam, so dakta mtazamaji, bila shaka umegonga ndipo kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Popote ulipo, karibu sana siku hii ya 20 mwezi Mei mwaka 2023. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaanza na tanzia ambapo mshukiwa mauaji ya kinyama ya wanandoa wawili waliokuwa wanaishi Marekani kaunti ya Nyamira ametiwa mbaroni. Dennis Ondara amekamatwa katika eneo la Isebania kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania akijaribu kutoroka. Majasusi kutoka idara ya upelelezi na jinai DCI wamempata Dennis akiwa na bastola aina ya Seska iliyobeba risasi 14 pamoja na vifaa vingine vinavyokisiwa kutumika katika uhalifu wake. Edward Murema Nyagechi mwenye umri wa miaka 63 na mkazi wa Marekani alipatikana akiwa amefariki dunia karibu na gereji yake akiwa amekatwa kichwani huku mikono na miguu ikifungwa kwa waya. Naye mkewe Grace akapatikana pia akiwa amefariki baada ya kufungwa shingoni namna sawa na mumewe katika kijiji cha Nyamakoroto, Keroka. Naam, mtazamaji, kwingineko ni kwamba wakulima wa miwa eneo la Nyanza wamepongeza